Katika
Safari yangu tatembea na wewe,
ya na wewe, pamoja
pamoja
na wewe, pamoja na wewe,
na wewe, na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
katika safari yangu ndatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Tuinulie tena Bwana mikono ya utukufu, maana anastahili.
Lift your hand for Jesus, for he is worthy.
Tumeona uwepo wa Bwana uko mahali hapa.
We see the presence of the Lord in this place.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Leo ni siku njema, siku nzuri ambao Bwana ameiandaa kwetu.
Today is a good day that the Lord has prepared for us.
Kwa hiyo nitaomba tutulie kwa ukimya kabisa.
I'll ask that we rest attentively.
Nitaomba utulie kwa ukimya.
Let us sit attentively.
Inamisha kichwa chako ukimwambia Bwana, nisitoke vile nilivyokuwa.
Bow your heads and say to the Lord, let me not leave the same.
Naomba useme nami.
Speak to me.
Asante.
Amen.
Kwa hiyo tutakwenda kusimama.
At this time, let us stand
Tutachukua neno la Mungu katika kitabu cha Luka.
and we'll take the word of God from the book of Luke.
Tutasoma sura yake ya 4
We'll read chapter 4,
mistari yake 1 hadi 13.
1 to 13.
Injili ya Luka
The Gospel of Luke,
4:1 hadi 13.
chapter 4, 1 to 13.
Msomaji wetu
Our reader,
Tusome Luka
kwenda kusoma kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na Mungu anasema hivi: na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, sujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Yes.
Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana. Siku ya leo
today,
tutakwenda kujifunza kupitia maandiko haya matakatifu,
we'll learn from these holy scriptures,
Luka 4:1 hadi 13.
Luke 4, 1 to 13.
Tunaona Luka historia yake
We see the story of Luke
katika wale mitume 12,
amongst the 12 disciples.
Luka akuwemo, hapana.
Luke was not in them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Luka ninaweza kumlinganisha na neema ambayo alipata, naweza kulinganisha kama vile ya Paulo.
But I can say the grace that he received was similar to that of Paul.
Luka alikuwa anafanya kazi ya udaktari,
Luke was a doctor,
na alipata neema ya kukusanya maneno yote haya na kuandika
and he received the grace to gather all these words and write
kuhusu habari ya Yesu.
about the story of Jesus.
Na ukiangalia Luka wakati alikuwa anaandikia Theofilo,
When Luke was writing to Theophilus,
alikuwa na uhakika kabisa ya
he was certain, he had the certainty of God
kunukulu maneno kuhusu kazi ya Yesu alifanya.
about the work of Jesus.
Na aliandika vitabu viwili, kitabu hiki na kitabu cha Matendo ya Mitume.
And he wrote this book as well as the book of Acts.
Na tunaona habari hii ya majaribu ya Yesu Kristo
And we see the story of the tribulation of Christ
tunaipata pia katika kitabu cha Mathayo 4.
is also found in Matthew chapter 4.
Tunaipata tena kwa ufupi katika Marko 1.
And it's briefly found in Mark chapter 1.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Lakini Luka anaielezea kwa undani zaidi sana.
But Luke speaks about the tribulation of Jesus very deeply.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kujifunza teme katika andiko hili,
We'll learn a theme in this verse
kulikabili jangwa lako.
about facing your wilderness.
Kulikabili jangwa lako.
Facing your wilderness.
Hiyo ndio teme ambayo tutajifunza siku ya leo.
That's our message that we'll learn today.
Tunaona jangwa.
We see the wilderness.
Jangwa ni mahali ambapo hapana na tumaini.
The wilderness is a place that has no hope.
Jangwa ni mahali pa ukame.
The wilderness is a place of dryness.
Jangwa ni mahali pa upweke.
The wilderness is a place of loneliness.
Jangwa ni mahali pa maumivu.
It is a place of pain.
Kwa Kiswahili kingine tunaweza kusema jangwa ni majaribu.
We can also say that the wilderness represents temptation.
Maana majaribu yanaumiza mioyo
For temptation pains the heart,
na majaribu yanakatisha tamaa.
and temptation can cause one to lose hope.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa tutakwenda kujifunza tutalikabili jaribu je.
So we'll learn how will we face our temptations.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaona Injili ya Luka inasema
We see the Gospel of Luke says
Yesu alipokuwa ametoka katika Yordani
that as Jesus was coming from the Jordan,
huko akiongozwa na Roho Mtakatifu.
being led by the Spirit of God,
Huko Yordani alikuwa kufanya nini? Alikuwa kubatizwa.
there in Jordan he was baptized,
Kisha akaongozwa na Roho Mtakatifu
and he was led by the Spirit of God to go into the wilderness.
ili kwenda jangwani. Na huko jangwani alipoenda,
And in the wilderness,
alikuwa katika siku 40 anafunga usiku na mchana.
he was there for 40 days and nights just fasting.
Haleluya.
Amen.
Na huko ndiko mjaribu Ibilisi
And that is where the tempter, the devil, came to tempt him.
akamjaribu. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Tunaweza kuangalia
We can see
Yesu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, lakini alijaribiwa.
Jesus was filled with the Holy Spirit, yet he was tempted.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa nini Yesu alijaribiwa jangwani?
Why was Jesus tempted in the wilderness?
Tunakwenda kuona sababu kuu tatu.
We see the three main reasons
Kwa sababu Mungu alimlenga Yesu.
was because God had a purpose with Jesus.
Alimlenga Yesu ili kutimiza kusudi lake hapa duniani.
God had the purpose for Jesus to fulfill here on earth.
Ina maana Yesu alikuwa mlengwa.
It means that he was chosen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sababu yake ya pili ya Yesu kujaribiwa,
Secondly, the reason of his temptation
alikuwa anatengenezwa kwa sababu Yesu alikuwa na ubinadamu pia.
was that he was being shaped, for he was also man.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Na sababu yake ya tatu, alikuwa ameandaliwa katika kazi ya ukombozi.
And thirdly, he was being prepared for the work of redemption.
Hivyo hivyo nasi,
As well as with us, you and I,
mimi na wewe, tunapitia jangwa.
we go through the wilderness.
Malgré kama jangwa letu halitakuwa sawasawa
Though our wilderness won't be alike
na kwa wakati sawasawa,
and in the same seasons,
lakini tunapitia jangwa.
but we go through the wilderness.
Kila mtu anapitia jangwa lake.
Everyone has their own wilderness.
Linaweza kuwa jangwa la magonjwa, linaweza kuwa jangwa la uchumi,
It can be the wilderness of sickness. It can be the wilderness of lack of finances, the wilderness of rejection,
linaweza kuwa jangwa la kukataliwa, linaweza kuwa jangwa yoyote ile, lakini mradi tunapitia jangwa.
whatever wilderness it may be. But the truth is we go through wilderness.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kila mmoja ana jangwa lake tofauti.
Everyone has their own distinct wilderness.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na kwa sababu Mungu anaruhusu kila mmoja apitie hayo,
And because the Lord allows us to go through this, He allows us to go through the wilderness
apitie kwenye jangwa, kwa sababu amekwenda kutengeneza tabia,
because He wants to shape our character.
anakwenda kutuandaa kwa kazi maalumu.
He wants to prepare us for a specific work.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza
The Bible says in 1 Corinthians 10:13, you can see that the Bible says, no temptation has overtaken you except
10:13, unaweza kuona Biblia inasema jaribu alikuwapata nyinyi tu, lakini ila ni kawaida ya mwanadamu.
what is common to mankind.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Ina maana kila mwanadamu
It means that every human being go through their wilderness.
anapitia jangwa lake. Ina maana jangwa ni mahali pa matengenezo.
The wilderness is a place of shaping.
Jangwa ni mahali ambapo Mungu amepima imani zetu.
The wilderness is a place the Lord tests our faith.
Ni mtihani, manake tuseme kama mwanafunzi iko naandaliwa, anafundishwa vizuri na kisha anafanyiwa mtihani.
It is a place of preparation. As a student is being prepared, they're being taught well, and afterwards they take an exam.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jangwa ni mahali pa mtihani.
The wilderness is like school.
Jangwa ni mahali ambapo uko katika njia panda, junction, kama vile tuseme junction.
The wilderness is a place that you are in a narrow way, narrow path.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen. Amen.
Katika jangwa
In the wilderness,
shetani anataka awine
the devil wants to win,
na Mungu naye anataka kuwina.
and God also wants to win.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo tunapoangalia jangwa
Therefore, when we look at the wilderness,
ni mahali ambapo uko tunatengenezwa,
it is a place where we're being prepared.
imani zetu zimekuwa sawa.
Our faith is well built.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na tunapata nguvu na pia hata tunakuwa kiroho.
And we receive power and we mature spiritually.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuangalia hata wandugu zetu wa zamani.
We see even in the past,
Tukiangalia katika Matendo ya Mitume
if we look in Acts chapter 7,
7:30 hadi 33, utaona pale wakati Stefano alipokamatwa ili auawe,
30 to 33, you will find here that when Stephen was taken to be killed,
utaona hii ilikuwa ni hotuba ya Stefano wakati alikuwa anawekwa kwenye baraza.
amen, amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Stefano akanukulu akasema, aseme Musa alikaa miaka 40 akiwa huko Midiani.
Stephen said, Moses stayed 40 years there in the wilderness, amen, before go, so that he can meet with God.
Haleluya, ili akutane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana huyu Moize aliyekimbilia Midiani alikaa miaka 40 kwa sababu ya kukutana na Mungu.
It means that Moses, who fled to the wilderness, stayed there for 40 years so that he can meet with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Praise the Lord.
Tunaangalia nayo, na alipokutana na Mungu uko ndiko alipata ujasiri wa kukutana na Farao na kwenda kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri.
We also see when he met God, that's where he received the courage to go before Pharaoh and bring the Israelites from Egypt.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie kanisa.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya. Tunaona katika kitabu cha Waebrania 11:17 Biblia inasema hata baba yetu Ibrahimu naye alipitia jangwa na yeye alijaribiwa.
We also find in Hebrews 11:17, the Bible says, even our father Abraham was tested in the wilderness, and he was also tested.
Mungu akamjaribu amtolee mtoto yake Isaka.
The Lord tested him to offer his son Isaac.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Unaanza kuangalia kwamba jangwa alitukabili sisi tu wa sasa, lakini tangia zamani watumishi wa Mungu walikabiliana na jangwa pia.
You'll begin to see that the wilderness doesn't just overtake us, but servants of God in the past also dealt with the wilderness.
Lakini swali ya kujiuliza ni hili:
But the question to ask ourselves
wakati unapolipitia jangwa aidha majaribu, wewe kama Mkristo kuna maswali matatu naomba kujiuliza.
is when you go through trials or the wilderness as a believer, there are three questions you can ask yourself.
Swali ya kwanza, kwa nini Mungu anaruhusu hii inifikie mimi?
The first one, why has God allowed this to happen?
Haleluya.
Amen.
Swali ya pili unaomba kujiuliza mpendwa, lengo la hii jaribu ni kitu gani?
Secondly, what is the purpose of this trial?
Na swali yako ya tatu, nitafanya nini ili kushinda ama kulikabili nifikie ushindi?
And thirdly, what should I do to overcome?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii swali tatu hizi ni swali ambao kila Mkristo muumini
These three questions are questions that as believers,
anayeomba unahitaji kujiuliza wakati unakabiliana katika jangwa lako.
we must ask ourselves when we face our wilderness.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali paliko jangwa,
A place that has a wilderness,
ina maana hapo mbele kuna maji, kuna mvua inakuja.
it means that before there is water, ahead rain is coming.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie kanisa. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza vitu vitatu katika jangwa hili, katika somo hili la kukabiliana na jangwa lako.
Amen. So we'll learn about three things in this teaching about facing your wilderness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokabiliana na jangwa ama unapolikabili jangwa lako,
When you face your wilderness, or when you face your trials,
kitu cha kwanza, haleluya, ambao tutajifunza siku ya leo,
the first thing, amen, that we'll learn today
Mungu anaangalia uhitaji wako.
is God looks at your needs.
Uhitaji wako.
Your needs.
Amen.
Amen.
Uhitaji wako.
Your needs.
Haleluya.
Amen.
Tunaona Yesu alipokuwa amejawa na Roho Mtakatifu
We see when Jesus was filled with the Holy Spirit,
siku 40 katika jangwa,
40 days in the wilderness,
akajaribiwa na Ibilisi.
he was tested by the enemy,
Haikuwa kwa sababu Yesu alifanya makosa,
not because he had sinned,
lakini alikuwa amejawa Roho Mtakatifu.
but because he was filled with the Holy Spirit,
Ina maana alikuwa na influence, alikuwa under influence ya Roho Mtakatifu.
meaning he was under the influence of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alijaribiwa.
Yet he was tested.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua watu wengi wanajiuliza maswali, kwa nini mimi? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi?
I know many people ask themselves, why this?
Pengine nimeonewa, pengine nimelainiwa, pengine kuna hivi, pengine kuna mkono wa mtu.
Maybe I'm cursed. Maybe there's this. Maybe there's a hand of someone.
Lakini ukiangalia Yesu alikuwa under influence ya Roho Mtakatifu.
But when you observe, Jesus was under the influence of the Holy Spirit.
Ina maana majaribu aliyoyapitia jangwani ilikuwa mkontrole ya Mungu.
It means that the trials he faced in the wilderness were under the control of God.
Na majaribu inayopitia mwanadamu yeyote hapa chini ya jua, Mungu anakuyaka na ruhusu.
And trials that happen to any human being on earth, God allows them.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Yesu wakati alipoona njaa
When Jesus was hungry,
alipata uhitaji.
there was a need.
Alikuwa katika uhitaji ili apate chakula.
He had a need so that he can be fed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa katika uhitaji ili apate chakula akule.
He had the need for food.
Na katika uhitaji wake huo ndipo adui Ibilisi naye akamtembelea.
And in his desire and need, that's when the devil came to visit him
Akamwambia, ikiwa wewe uko mwana wa Mungu, lifanye jiwe hili kuwa mkate.
and said to him, if you are the Son of God, command the stone to become bread.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ina maana wakati wa uhitaji wako
It means that at the time of your desire and need,
ndipo pale ushawishi nao unakuja wa Ibilisi.
that is where the temptation of the enemy comes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana uhitaji wako ni mlango wa wewe kushawishiwa,
It means that your need is a doorway for temptation or to be persuaded.
aidha kushawishika. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Uhitaji wako wa vitu vya dunia ukipitilia zaidi kupita uhitaji wa kutafuta mapenzi ya Mungu,
Your need for fleshly things, if it is greater than the need for seeking the will of God,
kuna riski ya kushawishika.
there is a risk to be tempted.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Are we together? Hallelujah.
Amen.
Uhitaji wako ukasaminisha uhitaji wa maisha ya dunia
If you value the need for life more
kupitilia jinsi unavyomhitaji Mungu kwa maisha yako,
than the need for God in your life,
uko na riski ya kushawishika
there is a great risk of you to be influenced and to perish spiritually.
na kufa kiroho. Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikiliza nikwambie.
Let me tell you
Hii kauli ambayo shetani alimswali, alimwambia Yesu,
what the devil said to Jesus.
shetani alitamani Yesu atii sauti yake.
The devil wanted him to obey his voice.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Shetani alicheza na utiifu wa Yesu Kristo.
The devil was playing with the obedience of Jesus Christ.
Na jaribu hili hili
And the same trial,
hata katika wazazi wetu Adamu na Eva,
even amongst her parents, Adam and Eve,
ni vile vile shetani alienda akasema.
the devil went to them the same way, saying, Amen.
Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Alimkuta Adamu na Eva, akamkuta Eva katika shamba la bustani ya Edeni.
He found Eve in the Garden of Eden.
Alikuwa mpresence ya Mungu.
There she was in the presence of God.
Alikuwa anaongea na Mungu.
She was speaking to God.
Kulikuwa masharti na kanuni ya Mungu ambapo aliwapatia hao Adamu na Eva.
There was the will of God and principle of God that he had given Adam and Eve.
Na sharti moja ilikuwa kutokula tunda la shamba la bustani ya katikati ya Edeni.
And one instruction was to not eat from the tree that was in the center of the garden.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akawaambia mkikula mtakufa.
And the Lord says, if you eat, you will perish.
Lakini shetani alimwambia kwamba mkikula mtafanana na Mungu.
But the devil said to them, if you eat, you will look like Jesus, like God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, shetani ni muongo tangu asili.
Let me tell you, the devil is a thief.
Yeye ni baba wa uongo na ndani yake mkuu yake kweli.
He is the father of lies. And inside of him doesn't come truth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na shetani ni roho.
And the devil is a spirit.
Anaweza kuingia hata kwenye mtu yeyote ili apate kukushawishi, ili upate kutii mapenzi yake yeye, ili upate kuua nafsi yako.
He can enter anybody so that he can influence you to obey his will, to kill your flesh, your spirit.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Haleluya.
May God help us.
Ukiangalia wakati huyu Adamu na Eva walitumia ile tunda, walisikiliza sauti ya shetani.
If you look, when Adam and Eve took the fruits, they heard the voice of the devil.
Biblia inasema kwamba walifukuzwa katika shamba hilo la Edeni.
The Bible says that they were kicked out of the Garden of Eden.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Na walikufa kiroho.
And they perished spiritually.
Haleluya.
Amen.
Adamu na Eva katika mwili Ishi miaka 100 na zaidi,
Adam and Eve, In the flesh, they lived many years,
lakini kiroho tayari walikuwa wamekwisha kufa.
but spiritually they were dead.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa umetembea, unaweza kuya unakuja kumwabudu, kuja kanisani,
You can be walking. You can come to church,
lakini tayari kuna kitu kinakwisha kuondolewa.
but already something has been removed from you.
Njoo kitu tunatafuta siku ya leo.
This is what we are looking for today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni mwongo tangu asili.
The devil is a liar from nature.
Mkinywa cha shetani hamkujake ukweli.
From the mouth of the devil resides no truth.
Shetani anachukuaka neno lile lile na kulibadilisha.
The devil takes the same word and he twists it.
Anataka wewe umsikilize na umutii.
He wants you to listen and obey.
Ukiangalia katika Mwanzo 1:26, Mungu aliumba mwanadamu kwa sura yake.
If you look in Genesis 1:26, God created man in his image.
Shetani aliiba ile ile neno akasema kwamba Mungu amesema mkikula mtafanana na yeye.
And the devil took the same word and said, did God really say that you eat, you'll look like him?
Na tayari mwanadamu alikuwa amefanana na Mungu tayari.
And already man had already looked like God.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo
Therefore,
Yesu alimjibu shetani, imeandikwa.
Jesus answered to the devil. He said, it is written.
Haleluya.
Amen.
Mtu hataishi tu kwa mkate.
Men shall not live by bread alone.
Haleluya.
Amen.
Imeandikwa.
It is written.
Mtu hataishi tu kwa mkate.
Men shall not live by bread alone.
Ile ndio ilikuwa jibu ya Yesu.
That was the answer of Jesus.
Na kama hataishi tu kwa mkate, ina maana ataishi kwa neno la Mungu,
And if he won't live by bread alone, it means that men will live by the word of God,
kwa kufuata maagizo ya Mungu,
by following the instructions of God,
kwa kufuata sheria za Mungu.
by following the laws of God.
Hapo ndipo tunaishi.
That is how we live.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise be to God.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise be to God.
Haleluya. Unapopitia majaribu,
When you go through trials,
shetani anataka umutii.
the devil wants you to obey.
Shetani anataka usikilize sauti,
The devil wants you to listen to his voice, to the voice of the devil.
sauti ya adui. Haleluya.
Amen.
Anataka akutoe katika malengo.
He wants to take you from purpose.
Anataka akutoe katika mstari.
He wants you to take you from the line you're in.
Anataka apoteze nafsi yako.
He wants to cause your soul to perish.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe mwana wa Mungu, inaomba usimame katika neno ili kukabiliana na jaribu.
But as a child of God, you must stand in the word. In order to face trials, only the word of God that can help you
Ni neno la Mungu peke ndio linaweza kukusaidia na kukutosha na katika jaribu hilo.
and bring you from that trial.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka wana wa Israeli jangwani, walipita miaka 40 katika jangwa.
Remember the Israelites, beloved. They were in the wilderness for 40 years.
Umo walikula mkate kutoka mbinguni ambayo ilikuwa inaitwa mana.
There they were fed bread from heaven that was called manna.
Na Mungu alimwambia Musa aseme, waambie wana wa Israeli, wakati mana itaanguka wachukue na wakule, wasikuwe wanachunga kipolwa kesho.
And God spoke to Moses and said, tell the Israelites, when manna falls, to take and eat and not keep for tomorrow.
Ilikuwa inamaanisha kwamba wana wa Israeli waendelee kumtegemea Mungu kila siku.
It meant that the Israelites must continue to depend on God daily.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waendelee kumtii Mungu kila siku, maana ile mana ilikuwa ikichungwa ilikuwa imeharibika, haiwezi ikalala.
Must obey God daily. For if the manna was being stored, it would grow bad. It won't stay for a night.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema kwamba aseme msisumbukie kesho, maana kesho itazisumbukia yenyewe.
Amen. And scripture says, do not trouble yourselves about tomorrow, for tomorrow will worry about itself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Msisumbukie kesho, maana kesho itazisumbukia yenyewe.
Don't worry about tomorrow, for tomorrow can worry about itself.
Ina maana mkabidhi Bwana njia zako, nawe utakwenda kufanyikiwa.
It means that give God your ways and you will be prosperous.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ina maana katika mambo Yako yote, mtegemee Mungu.
It means that in all your things, trust in the Lord.
Unapopitia majaribu, jua kwamba majaribu hayo iko mkontrole ya Mungu.
When you go through trials, know that those trials, they're under the control of God.
Sio kama ulikosea, sio kama ulilaaniwa, hapana, lakini Mungu anajua unachokipitia.
It's not that you sinned. It's not that you are cursed. No. But God knows what you are going through.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaangalia utiifu wako katika majaribu unayapitia.
God looks at your obedience in the trials you face.
Ya pili, haleluya.
Secondly,
Ya pili tunaipata katika Luka 4:5 mpaka 6 mpaka 8.
we find it in Luke 5 to 8, 4, 5 to 8.
Haleluya. Tunaipata katika mistari yake ya 5 mpaka 8.
We find this in the 5th verse to the 8th verse.
Shetani akasema,
The devil said,
haleluya, akamwonesha Yesu miliki zote za dunia kwa dakika moja.
Amen. He showed Jesus all the kingdoms of the world in a moment.
Akamwonesha fahari zote kwa dakika moja.
Him everything of the world in a moment.
Akasema hivi vyote nimepewa mimi na nina uwezo wa kupatia kila mtu kama akinisujudu
And said, all of this I have been given. And I have the authority to give to you if you will worship me.
na kama atakwenda kuniabudu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona pointi yetu ya pili ni nafasi yako
We see our second point is your position
na maabudu yako mbele za Mungu.
and your worship before God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jaribu hili la pili linalenga madaraka.
The second trial looks at authority.
Ukiangalia kishetani alisema
When you see what the devil said,
alikuwa anataka kuamurisha.
he wanted to speak in an authoritative way.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anataka kuamurisha kitu.
He wanted to command something.
Aseme kama tu ukinisujudia na kuniabudu
He said, if only you will worship me and honor me,
nitakupa vitu vyote.
I will give you everything.
Akamuonesha kwa dakika pap
And in a second, he showed him everything.
miliki zote za dunia, fahari zote za dunia.
All the wealth of the world, the kingdoms of the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sikia nikwambie, shetani anachezaka na madaraka.
Let me tell you, the devil plays with position.
Na utakwenda kujiuliza, shetani alipata hii madaraka wapi?
You can ask yourself, where did the devil get this authority?
Haleluya.
Amen.
Tunarudia tena katika kitabu cha Mwanzo.
We'll return to the book of Genesis.
Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu aliumba mwanadamu, alimuumba kwa sura yake.
When God created mankind, he created them in his image and granted them authority.
Alimupa madaraka yote. Maana Biblia inasema akawabariki.
For the Bible said he blessed them.
Aliwapatia kitu chochote.
He granted them everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukiingia katika Mwanzo 3, hapo ndipo mwanadamu alinyang'anywa madaraka na Ibilisi.
If you read Genesis 3, there mankind usurped their authority to the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana Adamu wa kwanza
It means the first Adam
akanyang'anywa madaraka na shetani.
usurped his authority to the devil.
Lakini Adamu wa pili, ambapo ndiyo huyu Yesu iko najaribiwa, Bwana Yesu asifiwe, akakuja kunyang'anya ile madaraka tena, akakupa wewe Mkristo unayemwamini Yesu Kristo.
But the second Adam, who was Jesus, that was being tempted. Amen. He came to take back that authority and give to you as a believer who believes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisema kama tumekombolewa, ina maana kuna mahali ambapo tulikuwa tumefungiwa.
If we say that we are saved, it means that there was a place where we were not saved.
Mtu hawezi kukombolewa kama hakuna mahali alikuwa amefungiwa.
One cannot be redeemed if they were not locked.
Wakati mwanadamu alianguka katika shamba la bustani.
When mankind fell in the Garden of Eden, amen,
Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hakukufa kimwili pale pale.
they didn't just die right away physically, but they were perishing spiritually.
Mwanadamu alikuwa anakufa kiroho. Haleluya.
Amen.
Na alikuwa amenyang'anywa ile madaraka.
And the authority was usurped.
Alikuwa amenyang'anywa jina la kuitwa mwana wa Mungu.
Their name was usurped to be called the child of God.
Katika madaraka ndio kuna kuya jina, na ile jina inabeba uwezo, na hiyo jina ndio inabeba mamlaka.
And from that authority, that is where the name comes in. And that name carries power. And that name carries authority.
Jina ambalo ulipewa ni jina la Yesu Kristo, maana umefanyika mwana wa Mungu.
The name that you were given is the name of Jesus Christ. For you have been made a child of God.
Yesu anaitwa mwana wa Mungu, na wewe unaitwa mwana wa Mungu kwa sababu ulimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Jesus is called the Son of God. And you are made a child of God because you received Jesus as your Lord and Savior.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka unielewe vizuri.
I want you to understand.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani alikuwa na dili na madaraka.
The devil was dealing with authority.
Ile madaraka ya Yesu.
The authority of Jesus.
Alikuwa anataka kucheza na jina la Yesu.
He wanted to play with the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka pa nafasi yako kuna madaraka, kuna jina na kuna uwezo na mamlaka.
Remember your position. There is authority. There is a name. And there is power.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Pa nafasi yako, haleluya, kuna madaraka.
Your position, amen, has authority.
Haleluya.
Amen.
Na kuna jina, na hilo jina linabeba uwezo na mamlaka.
And carries a name. And that name carries authority and power.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mahali pote Mungu amekuweka,
Wherever God has situated you, amen, there is a name and there is authority.
haleluya, kuna kuya jina, kuna kuya na mamlaka. Lakini nataka ujue kitu hiki,
But I want you to know this.
hapana kutumia madaraka vibaya.
Do not abuse the authority.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapana kutumia madaraka vibaya
Do not abuse the authority
kwa ajili ya kiki ya wanadamu.
because of the pride of men.
Haleluya. Watu wengi wamepewa majina, na pale jina inapewa ana mamlaka.
Many people are given names, and that name comes with a title and authority.
Unaweza kuwa CEO wa kampuni, mchungaji wa kanisa, mwimbaji katika kanisa mahali.
You can be a CEO of a company, a pastor of a church, a singer in the church.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Mhudumu katika mahali fulani.
A minister of a place.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usichukue yale majina, yale madaraka kuitumia vibaya kwa ajili ya kutaka kumwabudu shetani bila kujua.
Don't take that name. Don't take that authority and abuse it. And you're in a way of worshiping the devil unknowingly.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu anataka umwabudu.
God wants you to worship him.
Haleluya. Na shetani anachokilenga nafasi yako ya kuitwa Mkristo, ya kuitwa mwana wa Mungu, anataka umwabudu yeye.
And the devil purposes, he wants your position of being called the children of God. He wants you to worship him.
Sikiliza nikwambie.
Amen. Let me tell you, Psalms
Zaburi ya 150 inasema,
115 says, everyone with breath, praise the Lord.
kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya.
Amen.
Ina maana kusifu tunapewa kila mwenye pumzi amsifu Bwana.
Meaning praise and worship is given to everyone with breath to praise God.
Haleluya. Yohana 4 inasema 23 inasema kwamba waabudio halisi ni wale wanamwabudu Kristo katika roho na kweli.
John 4 says, 23, it says, the true worshipers are those who worship God in the truth and in the spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona kuna vitu viwili vinakuwa vinaanza kugombana pale.
You see, two things are in conflict.
Mungu anasema kwamba kila mwenye pumzi amsifu Bwana.
God says, let every man with breath worship God and praise God.
Lakini Yesu anasema wale wanataka kuniabudu wamwabudu Bwana katika roho na kweli.
But Jesus says, the true worshipers must worship in truth and in spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana kwamba, haleluya, katika nafasi yako Mungu anataka umwabudu katika roho na kweli.
It means that in your place, God wants you to worship him in truth and spirit.
Katika kazi yako Mungu anataka umwabudu katika roho na kweli.
In your work, God wants you to worship him in truth and in spirit.
Katika nyumba yako Mungu anataka umwabudu katika roho na kweli.
In your household, God wants you to worship him in truth and in spirit.
Katika huduma yako Mungu anataka umwabudu katika roho na kweli.
In your ministry, God wants you to worship him in truth and in spirit.
Katika fasi yote unakuitwa na Mungu, Mungu anataka umwabudu katika roho na kweli.
In every place you've been called by God, he wants you to worship him in truth and in spirit.
Mungu anataka umupe nafasi ya kwanza kwenye moyo wako.
God wants you to grant him the first place of your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana hapo ukiangalia,
Because when you look closely,
haleluya, ukiangalia mahali hapa, shetani alikuwa na dili,
the devil was dealing
haleluya, na position na moyo wake.
with the position and the heart of God, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kama utaenda kumwabudu yeye, kama utaenda kumsubmit shetani.
If you will worship him, if you will submit to the devil.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu akamjibu, imeandikwa, ataabudiwa tu Mungu peke yake na kumsujudia.
But Jesus answered, it is written, you will worship God alone And honor him.
Ndugu mpendwa, sikia nikwambie, Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu.
Beloved, let me tell you, our God is a jealous God.
Mungu apendaki mtu wa kuchukua nafasi yake.
God doesn't want anyone to take his position.
Mungu apendaki mtu wa kumlinganisha na kitu chochote.
God doesn't want you to compare him to anything else.
Mungu apendaki wewe umlinganishe na fahari zote za dunia.
God doesn't want you to compare him to the kingdom of the world.
Maana mwenye fahari zote ni yeye.
For the owner of this is him.
Mwenye vitu vyote ni yeye.
The one who owns it all is him.
Huwezi kumlinganisha Mungu na kitu.
You can't compare him to things.
Huwezi kumlinganisha Mungu na watoto wako.
You can't compare God to your children.
Huwezi kumlinganisha Mungu na kazi yako.
You can't compare God to your job.
Huwezi kumlinganisha Mungu na huduma yako.
You can't compare God to your ministry.
Huwezi kumlinganisha Mungu na kitu chochote hapa chini ya jua.
You can't compare God to anything here on the earth.
Mungu anataka your soul, your heart to be submitted to him.
God wants your heart. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu anataka moyo wako uambatane, uwe submitted, unyenyekee mbele zake.
God wants your heart to submit to him, to humble before him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana alimuonesha Yesu milki ya dunia kwa dakika moja, vyote akaviona.
That is why he showed Jesus all the kingdoms of the world in the moment.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Watu wengi wanapitia majaribu na ushawishi mkubwa
Many people go through great temptations
kwa ajili tu ya nafasi Mungu amempa.
simply because of the position God has situated them.
Haleluya.
Amen.
Jua katika kila kitu mweke Yesu namba moja.
Know that in everything, put God first.
Yesu anataka moyo wako.
God wants your heart.
Anataka moyo wako muabudu katika haki na kweli.
God wants your heart to worship him in truth and in spirit.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikwambia kila mwenye pumzi amsifu Bwana.
I said every man that has breath, praise God.
Unaweza kuimba kusifu.
You can sing and praise.
Unaweza kufanya chochote kusifu.
You can do anything, everything to praise.
Unaweza kutoka nje, hata wapagani wanakuwa na msifu Mungu.
You can even go outside. Even the pagans praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpagani anaweza kutoka nje, anaangalia mbingu zinaumbwa, anasema Bwana huyu Mungu ni wa ajabu kabisa.
Even the pagans can go outside and look at the creation of the heavens and say, truly God is wonderful.
Anaangalia mabuilding anasema Mungu ni wa ajabu.
They look at the great buildings and say, God is wonderful.
Lakini kuabudu Mungu ni choice.
But to worship, it is a choice.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuabudu Mungu ni choice.
To worship God, it is a choice.
Ndio pale kuna kuwa ufunguo wa maisha ya mwanadamu kuendelea.
That is where a key comes, the key of your life.
Hapo ndio kuna kuwa ufunguo wa kushinda majaribu.
That is where the key of victory comes.
Hapo ndio kuna kuwa ufunguo wa kusucceed.
That is where the key of success comes.
Hapo ndio kuna kuwa ufunguo wa kuendelea mbele.
That is where the key of going forward comes.
Hapo ndio kwenye kuwa ufunguo wa kuvuka ng'ambo katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
That is where the key of crossing over in worshiping God in truth and in spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndugu mpendwa, kanisa la Kristo imeandikwa utamwabudu Mungu peke yake.
Beloved, the Church of Christ, it is written, you will worship God only.
Uhitaji wako usifanye wewe kuacha Mungu kwa ajili ya uhitaji wako, maana uhitaji wako hautaisha leo.
Your need, let it not be the cause of you leaving God because of your desire. For your need won't be quenched today.
Uhitaji wako ni kila siku mpaka ufe uko na hitaji.
Your need will be daily. Until your deathbed, you will have a need.
Na ujue kwamba
But know that
wakati pesa zako zinaongezeka, ujue na mahitaji yako inaongezeka.
when money increases, also needs increase.
Wakati unajifanya busy sana, ndipo vishawishi vinaongezeka.
When you make yourself so busy, temptation increases.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wakati unampatia Yesu kisogo aliyekufia msalabani, unamwangalia kama unatosheka, ndipo hapo nao majaribu inaongezeka.
When you give Christ half, the one who died for you on the cross, you look at him as if you're satisfied. That's when trials increase.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Uhitaji wako isiwe sababu ya wewe kumkana Yesu, ya wewe kuangushwa na jaribu.
Your need, let it not be the reason for you to reject Jesus, for you to fall because of your trial, your need.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafasi yako Mungu amekupa isiwe sababu ya kutumia madaraka vibaya na kudanganya watu kwa vitu vibaya.
The position God has given you, let it be not be the cause to abuse your authority and deceive people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mahali Mungu amekuweka, anataka kubeba utukufu.
Where God has set you, he wants to carry the glory.
Anataka kubeba utukufu.
He wants to carry the glory.
Anataka kubeba utukufu.
He wants to receive the glory.
Anapenda your obedience, your submission heart to him.
He wants your obedience, your submission.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Ndugu mpendwa,
Beloved,
huyu Mungu ni wa ajabu.
God is wonderful.
Biblia inasema kwamba akamuonesha miliki yote ya dunia.
The Bible says he showed him the kingdoms of the world.
Lakini Mungu Yesu akamwambia, imeandikwa utamwabudu Mungu tu peke yake.
But Jesus said, it is written, you shall worship God alone.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Unakwenda kuona kwamba ile mamlaka ambayo Mungu alikupa wewe kupitia Yesu Kristo, umepewa neema.
Therefore we see the authority the Lord gave you through Jesus Christ. You're given grace.
Umepewa ni neema.
You're given grace.
Wakolosai anatuambia kwamba moja, anatuambia 1:13, umeokolewa ni kwa neema, maana ulitoshwa, ulihamishwa wewe kutoka katika ufalme wa giza na ukapelekwa katika nuru ya Yesu Kristo, ukaunganishwa na pendo la Yesu Kristo.
Colossians 1 tells us, 13, we have been rescued by grace. For we were rescued from darkness, from the kingdom of darkness, and brought into the light of Christ, and reconciled with the love of Jesus.
Ina maana wewe na Yesu uko hivi.
It means that you and Jesus are like this.
Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Kristo anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani ya Yesu.
Amen. It means that Christ dwells in you, and you must dwell in Christ.
Yule mamlaka ile Mungu anakupatia hayo kupitia Yesu Kristo.
The authority the Lord grants you through Jesus Christ.
Kwa hiyo usitumie nafasi hiyo vibaya.
Therefore, don't abuse it.
Haleluya.
Amen.
Kwa ajili ya uhitaji wako,
Because of your need,
kwa ajili tu ya nafasi wanakupatia.
because of your position.
Bwana Yesu atusaidie. Nitaishia kwa hii mbili.
I will conclude with this one, and we can finish next week.
Tutamalizia next week ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Usitumie nafasi yako vibaya.
Don't abuse your authority.
Na usitumie,
And don't,
haleluya, kwa sababu ya kuhangaisha hitaji lako, juu ya hitaji yako uangushe Mungu. Kwa ajili ya njia ya kuolewa
amen. Because of the hunger of marriage, for example, you go and do prostitution before marriage.
unaenda kufanya ukahaba kabla ya ndoa. Kwa ajili ya njia ya kuolewa
Because of the hunger for marriage, you go and sell yourself.
unaenda kuuza mwili. Kwa ajili ya njia ya kupata pesa unaenda kuuza mwili, unaenda kuua watu.
Because of the hunger for money, you go and sell your soul. You go and murder people.
Kwa ajili ya njia tu ya kutaka ufanyikiwe haraka unaenda kumsahau Mungu.
Because of the hunger for prosperity, you forget God.
Kwa ajili ya njia tu ya kupata pesa mingi unakubali kuikaa miezi na miezi bila kuja kanisani,
Because of hunger for quick money, you accept to stay months by months without coming to church,
eti kusema kwamba niko natumika, niko busy.
saying that I'm busy working.
Acha nikwambie mpendwa, busy haitaisha.
Let me tell you, beloved, busyness will never end.
Busy haitaisha.
Busyness won't end.
Inaomba kupanga.
You must plan.
Kupanga.
You must plan.
Mungu akikubariki, mtambue yeye Mungu.
When God blesses you, recognize him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona watu wengi Mungu amewatendea mambo mengi, lakini wanasahau.
You see many people, God has done wonders for them, but they forget.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi unapoangalia Mungu akikubariki na mke, ule mke akibeba mimba, eska ile mimba inakuwa ni jaribu?
How you look. If God blessed you with a wife and that wife conceives a child, is that trial?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimba inakuwa ni jaribu, lakini kwa ajili ya kubeba mimba Mungu anakubariki katika ndoa.
Is that baby a trial? But because of carrying a child, God has blessed you in your marriage.
Wangapi waliingia kwenye ndoa yapokea watoto?
How many entered marriage and received children, but you entered marriage and God has given you a child.
Lakini wewe unaingia kwenye ndoa, Mungu anakupa mtoto, anakupa ujauzito, lakini ujauzito huyo pahali ya kupeleka mbele za Bwana unabakia ndani ya nyumba, unasema kwamba mimi niko mjamzito, ndio maana nabakia mnyumba.
God has given you a pregnancy, but that pregnancy, instead of taking it to God, you stay home and saying that I am just pregnant, so I stay home.
Angalisho, angalisho watu wa Mungu, angalisho watu wa Mungu.
Be careful. Be careful, people of God. Be careful, people of God.
Mungu wetu haziakiwi.
Our God, it cannot be mocked.
Mungu ni Mungu, anatumika na watu wanaokuwa na unyenyekevu, wanaojua kumwabudu katika roho na kweli.
Our God is a God who works with people who are humble, with those who know to worship him in truth and in spirit.
Hatumtafute Mungu tu atupatie vitu, hatumtafute Mungu tu tupate kufanyikiwa tu kwa bure.
We don't seek God so that he can give us possessions. We don't seek God so that we can prosper.
Tunatafuta Mungu juu ya kuokoa roho zetu, ya kuokoa nafsi zetu, ya kuenda katika mji ule ambao kutakuwa hakuna taa ingine yote, ni utukufu wa Mungu tu ndio utakuwa unang'ara katika mji huu.
We seek God so that we can save our souls, so we can save our souls, so that we can enter the land that has no other, that only has the glory of God. Amen.
Usipoteze nafsi yako kwa ajili ya vitu vya dunia.
Do not lose your soul because of the positions of the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kujiuliza, nyumbani tulikuwa huko, tulikuwa tunakosa hata ada ya kulipia watoto, mimi na wewe nyumbani, na tulimtumikia Mungu sana na kwenda kanisani.
You can ask yourself, back home we didn't even have money to pay our children. And we served God tremendously going to work.
Tulikuwa busy sana kuna kutafuta maisha, tulitembea miguu pekupeko.
We were so busy looking for good life. We stayed without clothes.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ambaye niko naongea hapa, nilijifunza kinga, kupenda kutopopenda, wakati nilienda katika kambi ya Maeba.
I who am speaking to you, I learned how to ride a bike, whether I liked it or not. When I went to Maheba, amen, I will go to church walking an hour and 30 minutes on feet so that I can go to church.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naenda kanisani, natembea saa 1:30 kwa miguu ili nifike kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Natembea na miguu ili nifike kanisani.
I will walk on feet so that I can make it to church.
Haleluya.
Amen.
Saa 1:30.
For an hour and 30 minutes.
Lakini hakuna siku ambayo nilichelewa kanisa.
But there was not a day that I was late.
Wale wote wa karibu walikuwa wanafika nyuma yangu nishafika.
Everyone that was closer to the church were
Na kuna wakati hata Mtoto yangu Jackie alikuwa na miaka 4.
And there was a time my daughter Jackie was 4 years old.
Kuona mtoto anachoka na kutembea na miguu.
I saw that she was tired by walking.
Kila siku asubuhi tunalamkia kwenda kanisani nyumbani mwa Bwana.
Every single morning, we will go early to church in the house of the Lord.
Tunaenda kumtafuta Mungu asubuhi na mapema.
Early seeking God. Early in the morning.
Mtoto anachoka na miguu.
And my child was tired.
Tunaona mtu anapita na kinga.
And I saw someone passing with a bike.
Tunamwambia tusaidie, utubebe mtoto huyu.
I said, help us and carry our child.
Kufika dakika sekunde, kinga ikamtosha mtoto mnofu wote kwa dakika.
After a couple minutes, there was an accident that peeled off all her skin.
Bwana Yesu atusaidie. Lakini sikukata tamaa.
But I didn't give up.
Nilienda naye hivyo hivyo kanisani.
I went just as she was.
Nikamwambia Mungu, nakuletea huyu mtoto.
And I said, God, I bring you my child.
Nilikuwa ninakuya kukanisa.
And I was going to church.
Mtoto yangu anaumia kwa ajili ya kukupenda.
And my child is harmed because of my love for you.
Naomba Yesu nisaidie.
God help me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaabudu Mungu.
And I worshiped God.
Ibada ikaisha.
The service ended.
Nikaenda hospitali.
I went to the hospital.
Mtoto akatunzwa.
And my daughter was treated.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu naomba sikilize vizuri.
I want you to listen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtoto akakuwa afadhali kidogo.
My daughter started to feel a little bit better.
Na uko naendelea kwenda kanisani.
And there I continued to go to church.
Haleluya.
Amen.
Kafikia miezi 2.
2 months later, the bruise was not healed.
Kidonda cha mtoto akipone kinaanza kugeuka rangi ya green.
And it started to turn green.
Karibu mguu wa mtoto ukatwe.
They almost took off her leg.
Vie wangu huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji wetu akatangaza mkanisa.
And the pastor said in the church, said, we want to open a church at this specific place called Junction.
Tunatafuta kufungua kanisa mahali fulani panaitwa Junction. Waevangelisti wangapi watasimama kwenda kuhubiri injili pale?
How many evangelists will stand to preach the gospel there?
Nikasimama mimi wa kwanza.
And I stood, I was the first.
Nikasema mimi naenda kuhubiri injili.
And I said, I'll go to preach the gospel.
Katika wanaume 10 nilikuwa mimi mwanamke peke yangu.
Amongst 10 men, I was the only lady.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulishinda pale usiku na mchana siku 7 bila kula bila kunywa.
We stayed there day and night for 7 days without eating or drinking.
Tuko na kunywa tu chai magharibi.
And we were just drinking tea in the evening.
Tunatembea mgini yote. Tuko naenda na ubiri injili.
We would go across the land, preach the gospel, not knowing the Zambian language.
Hatujue lugha ya Kizambia, lakini tulitafuta translator.
But we found a translator, and the Spirit of God was with us.
Lakini Roho wa Mungu alitusindikiza. Na kuambia ndugu mpendwa, amini usipoamini, watu wengi walipokea Yesu wakaamini mahali pale, na kanisa ikafunguliwa mpaka sasa iko pale Maheba.
I tell you, beloved, many people received Jesus. They believed, and the church was opened, and now it's still there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama mchungaji alienda pale kwa sababu wainjilisti walisimama, kwa sababu ndani ya kanisa kulitoka watu wakasema acha sisi tuende kufanya kazi ya Mungu.
If the pastor is there, it's because the evangelists stand, because in the church were people who said, let us go do the work of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikarudia nyumbani.
I returned home.
Haleluya.
Amen.
Kuangalia ndani ya mtoto.
And I looked at my daughter.
Ule baba kaanza kumtunza tena.
The doctor was treating her.
Ninakwambia mtoto yangu alipona kimiujiza.
And I said she was healed by a miracle.
Na kwa taarifa yako nilikuwa kulipa madolari na madolari.
And I tell you, I was about to pay a lot of money.
Lakini akaniambia mimi na submit to you, kuna faith ya ajabu.
But he said to me,
Umugulu ulikuwa utafuta katika.
Amen.
Lakini I submit to your faith.
He said, I'll submit to your faith.
Hautalipa hata $1.
You won't have to pay a dollar.
Sikulipaka hata $1.
I didn't even pay a dollar.
Nikatunziwa mtoto kwa bure.
And my child was healed for free.
Na njoo ule pale iko pale. Na huwezi kuona kile kitu, hauwezi hata ukovu hautauona.
And she's right there. And even if you try to look, you won't see.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafunga Biblia yangu.
I've closed my Bible.
Haleluya.
Amen.
Kabiliana na jaribu. Wakati unapokabiliana katika jaribu, jua kama Mungu iko pamoja na wewe.
Facing wilderness. When you face your trial, know that God is with you.
Mungu hajakuacha.
God has not left you.
Usiache Mungu juu ya mahitaji yako.
Don't leave God because of your needs.
Haleluya. Usiache Mungu kwa ajili ya ubizi wako, kwa ajili ya cheo chako.
Don't leave God because of your busyness, because of your titles.
Usiache Mungu.
Don't leave God.
Mungu iko pamoja na wewe.
God is with you.
Mungu anakupenda na Mungu iko upande wako.
God loves you. And God is on your side.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati unamtia Mungu nyuma, jua kwamba na vitu vyako vyote vitabaki nyuma.
When you put God back, know that everything you do will be in the back.
Mungu wetu atishiki na jambo lolote.
God never fails with anything.
Haleluya. Mungu wetu achanganyishiwe. Yaani Mungu ni mwaminifu.
God cannot be confused with things. He's faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Kila majaribu yote ambayo tunapitia kanisa iko mu control ya Mungu.
Every trial that we face, church, it is under the control of God.
Mungu iko na kutuandaa kwenda next level in the mighty name of Jesus.
God is preparing us to the next level in the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu iko na kuandaa.
God is preparing you.
Mungu iko na kuandaa.
God is preparing you.
Mungu iko na kuandaa.
God is preparing you.
Usikate tamaa.
Don't give up hope.
Mungu iko na kutengeneza kwa sababu anaona kuna tabia ambazo haziwezi kusababisha wewe kufikia kile kitu kikubwa kiko pale mbele.
God is fixing you because he sees there is a character that will not allow you to arrive at the greater thing that is before you.
Inaomba kwanza akuandae.
First, he must fix you.
Soda anaandaliwaka ni jangwa.
A soldier is prepared in the wilderness.
Soda andaliwake mjini.
A soldier is not prepared in war.
Maana soda akiandalia jangwa hatakuwa na nguvu ya kupambana.
For if the soldier is prepared in the wilderness, they will have the ability to fight.
Daudi aliandaliwa jangwani.
David was prepared in the wilderness.
Daudi aliandaliwa mashambani.
David was prepared in the fields.
Kule alikutana na dubu. Bwana Yesu asifiwe.
There he met the lion.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Kubali uandaliwe na Mungu.
Accept to be prepared.
Kubali utengenezwe na Mungu.
Accept to be fixed by God.
Kubali utengenezwe na Mungu.
Accept to be prepared by God.
Kubali utengenezwe.
Accept to be prepared by God.
Wewe ni kama dhahabu. Dhahabu ikitiwa kwenye moto inatoka iko salama.
You are like gold that goes through the fire and then it comes out well.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah kanisa Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Mali isikufanye wewe kumsahau Mungu. Hiyo ni miliki ya dunia.
Let not wealth cause you to forget God.
Hallelujah.
Amen.
Vitu vyenye uko navyo visikufanye umwache Mungu.
Your possessions, don't let them allow you to forget God.
Ni vitu vya dunia.
They're the things of the world.
Kuja hapa Marekani kusikufanye umwache Mungu.
Coming to America, let that not cause you to leave God.
Kuwa na watoto kusikufanye umwache Mungu.
Having children shouldn't cause you to leave God.
Kuwa na mume kusikufanye usimwache Mungu.
Or having a husband who goes with their husband to the grave, who takes their child to the grave, who takes their neighbor to the grave.
Nani mwenye anaendaka na bwana yake mkaburi? Nani mwenye anaendaka na mtoto yake mkaburi? Nani mwenye anaendaka na ndugu yake mkaburi? Ni mtu peke yake anaenda.
It is only you.
Na kila mtu atasimama mbele za Bwana.
Everyone will stand before God and give an account of their deeds.
Atatoa hesabu kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu chochote unacho kisikulinganishe wewe na Mungu.
Everything you have, let it not be compared to God.
Kisikutenge na mapendo ya Mungu.
Let it not separate you from the will of God.
Simama muabudu Mungu katika haki na kweli.
But stand in righteousness and face your trials.
Kabiliana na jaribu lako. Haleluya.
Amen.
Maana sio wewe ndio wa kwanza kukabili.
For you are not the first to face them.
Walipitia majaribu.
They went through trials.
Wakina mitume walikufa juu ya Yesu.
The apostles died for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakina Stefano walipigwa mawe kwa ajili ya Yesu Kristo.
Stephen was hit because of Jesus.
Lakini Stefano wakati kunapigwa mawe, Biblia inasema akaangalia mbinguni, mbingu ikafunguka, akamwona malaika.
But Stephen was thrown rocks at. The Bible said he gazed unto the heavens, and the heavens opened, and he saw the angel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wowote unapitia majaribu, jua kwamba kamata moyo wa subira, kamata moyo wa utulivu, na Mungu atakwenda kukusaidia.
Every time you go through trial, take a heart of patience and endurance, and the Lord will help you.
Utatoka salama.
You will come out well.
Hapana kulinganisha Mungu na kitu chochote hapa.
Don't compare God to anything.
Hakuna maisha
There is no life without God.
bila Mungu. I am telling you, hakuna maisha bila Mungu.
There is no life without God.
Hata kama sitakuwa hapa leo, hata kama mimi nitatoweka, mimi nakwambia utabaki yako na nikumbukia tu neno moja, injili niko nakuhubiria.
Even if I won't be here today, even if I will be taken, I tell you, you'll remember this gospel.
Kuna siku utaikumbukaka.
One day you'll remember this.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Hakuna siku ambayo maisha ya mwanadamu utakwenda kulinganisha na uzima ambao Yesu Kristo alikupatia pale msalabani.
There is not a day that the life of men can be compared to the life that Jesus gave you there on the cross.
Adamu alikuwa anaishi, lakini alikuwa tayari amepoteza moyo wake.
Adam was alive, but he had lost his soul.
Unaweza kuwa unaishi, lakini tayari shetani amekwisha kuiba moyo wako.
You can be alive, but the devil has taken your soul.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Neema ya Mungu iko.
The grace of God is.
Neema ya Mungu iko.
The grace of God is here.
Neema ya Mungu iko.
The grace of God is here.
Neema ya Mungu iko.
The grace of God is here.
Mungu bado anatupenda.
God loves us.
Kabiliana na jaribu lako kwa
Face your trial,
jua kwamba Mungu yuko pamoja nawe.
knowing that God is with you.
Usimwache Yesu kwa sababu ya matatizo ya dunia, kwa sababu ya uhitaji wako tu,
Don't leave Jesus because of the troubles of the world, because of your need,
kwa sababu ya nafasi Mungu amekupa tu, naanza kuitumia vibaya.
because of the position God has given you. You start to abuse it.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Tasema, Bwana Yesu.
And you'll say, Jesus, lift up your hands.
Inua mikono yako. Mwambie, Bwana Yesu, nimesikia sauti yako
Say, Jesus, I've heard your voice.
katika kukabiliana na jangwa langu.
In facing my wilderness, God help me.
Naomba Bwana unisaidie. Naomba Bwana unisaidie.
God help me.
Bwana, usikubali nikuache.
Don't allow me to leave you.
Usikubali shetani anyang'anye roho yangu.
Don't allow the enemy to take my soul.
Naomba Bwana unisaidie.
God help me.
Na unipe neema tena ya kuendelea, na siku moja nipate kukuona katika jina la Yesu Kristo.
Grant me the grace to continue until one day I may see you. In the name of Jesus.
Asante Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neema yako. Ninakushukuru kwa neno lako. Naamini kwamba wewe ni Mungu usiyebadilika. Kuna watu wako mahali hapa wanakabiliana na jangwa ambao Mungu hawajue wafanye nini. Lakini Mungu, neno lako linasema kwamba tutaishi kwa mkate tu, hapana, lakini tutaishi kwa neno lako. Tutaishi kwa kukuabudu wewe Mungu peke yako, sio kuabudu vitu. Baba, tunaomba msaada wako na rehema zako Mungu zikaangalie kanisa la kuomba, ukawasaidie tena Mungu ili wapate kusimama imara. Wewe msaada wa karibu unayekabiliana na shida zote za mwanadamu.
Baba, uwasaidie, uwaponye magonjwa, uwapatie wepesi ili wapate kusonga mbele. Natamka baraka kwa ajili yako. Bwana Mungu akupe neema na baraka.
May God give you grace and blessings.
Akuangazie nuru ya uso wake ndani ya moyo wako.
May God shine his light in your soul.
Bwana Mungu akupe amani.
May God grant you peace.
Na Bwana Mungu akubariki.
And God bless you.
Twende na amani ya Yesu.
Let us go in peace.
Amen.
Amen.